Naomba uandike kumwamini Yesu Kristo kunavyoleta mabadiliko katika maisha yetu. Kumwamini Yesu Kristo kunavyoweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Naomba tusome kitabu cha Luka Mtakatifu 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7 kwanza. Japo nitaelezea mpaka mstari wa 11, nafikiri baadaye tutaendelea 8 hiyo mpaka 11. Kwa sababu nataka tuende taratibu ili tuweze kuelewana. Kile ambacho nimepewa na Mungu nikilete, wote muweze kukipata. Ningekuwa mzoefu sana ningeweza nikasoma yote alafu nikaelezea yote, lakini kwa sababu nitasoma taratibu taratibu. Naomba isomwe Luka Mtakatifu 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7.
Luka 5 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaelezea wazi kabisa. Bwana Yesu alipokuwa akifundisha aliona vyombo viwili, akaingia ndani. Baada ya kuingia katika vile vyombo vya majini sasa ambavyo wanatumia wavuvi, akamwambia Petro. Petro alikuwa ni mmiliki wa vile vyombo nadhani. Sio nadhani, ndivyo ilivyoandikwa. Tweka mpaka kilindini ukashushe nyavu zako uvue samaki. Unaweza ukaona ni neno gumu kwa namna gani. Petro amekesha, hakupata kitu. Amekesha akitafuta hao hao samaki ambao Yesu kaja anamwambia twende ukashushe nyavu zako mahali ulipokosa samaki, alafu anakuja mtu anakwambia twende ukashushe nyavu zako utafute hao hao samaki uliowakosa. Unaweza ukaona ni neno gumu kwa kiasi gani, na kama sio Mungu mwenyewe kukusaidia ukubali, aise Petro angekataa. Lakini kwa neema ya Mungu ilimshukia Petro akaweka imani. Petro akakubali, akaenda sawasawa na maelekezo aliyopewa na Yesu. Na alipokwenda ni kweli aliwapata wale samaki. Sasa hii katika maisha yetu leo tumekuwa kweli tukifanya kazi za kuchosha kwa sababu Yesu hajaingia katika maisha yetu. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilitembea sana bila Yesu na nikajikuta nimefanya kazi ya kuchosha kama sawasawa na Petro alivyofanya kazi ya kuchosha usiku kucha, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafika kwenye vile vyombo, lakini alipofika mabadiliko yalionekana. Leo mmemwona baba mume wangu amesimama hapa mbele yenu akitoa shukrani zake. Lakini shukrani hizi anazitoa kwa sababu Yesu ameingia kwenye maisha yake na akaleta mabadiliko.
Tumeishi kwa miaka mingi kidogo, tulikuwa tunaona kama tunachofanya ni sawa tu, na wengi wenu ilikuwa ni hivyo kabla hamjamjua Yesu. Unafanya hiki, unafanya hiki, lakini ni kazi ya kuchosha. Bila Yesu hakuna kinachoweza kufanikisha, hakipo. Yaani mimi nasimama hapa nikiwa shuhuda kabisa, bila Yesu kwenye maisha hakuna chochote kinachoweza kikafanikiwa.
Amen. Amen.
Mbele yenu mimi nafanya kazi ya ajabu sana. Napeleka nguo mnadani nauza, lakini nina furaha. Kwa nini? Nimewahi kuwa na biashara kubwa tu nyingi, na hata Dar es Salaam nilipokuwapo na mume wangu tuliwekeza fedha zaidi ya milioni 150 huko. Lakini ilifika kipindi muuza chapati anatuzidi kipato. Ilikuwa ni kazi ya kuchosha kwa sababu tulikuwa hatujampa Yesu nafasi ya kuingia kwenye maisha yetu. Mmojawapo unaweza ukawa ni wewe. Umefanya mambo mengi sana, umejitahidi kwa kila namna, lakini umefanya kazi ya kuchosha kwa sababu haukuwahi kumpa Yesu maisha yako. Yesu yupo anatusubiri sisi tu wenyewe kwamba Baba, sasa nimekubali. Tusikie sauti yake na tutii. Tuweke imani yetu kwake kwa sababu yeye anaweza. Haya, turudi Dar es Salaam, tukawa na biashara milioni 100 na zaidi 50 huko zaidi, kama yani inaweza ikafika hata milioni 200. Mimi na mume wangu tunaziona akili zetu ndio zinaweza sana. Tumesahau kwamba yupo aliyetuumba. Lakini ilifika mahali unaenda ofisini unapewa 8,000. 8,000 wapendwa. Na kuna wakati usipewe 100. Yaani ukifika kwamba ilipatikana 16,000 unapewa na matumizi, hakuna 100. Leo nafanya kazi hiyo niliyowaambia, na kwenda mnadani narudi na fedha. Kwa nini? Yesu yuko maishani mwangu. Kazi ndogo kabisa inazalisha kuliko milioni 200. Kazi niliyoanza nayo kwa shilingi 300,000. Japo sasa sio 300,000 tena, si Yesu ameshanitengeneza, ameshaingia maishani mwangu. Sio 300,000 tena, ni zaidi. Lakini kazi ambayo nilianza nayo kwa 300,000, fedha ambayo kwa kipindi cha nyuma hiyo ilikuwa ni fedha ambayo labda ni ya chakula tu, tena nacho ni cha siku moja. Kwa msiokuwa mnanifahamu, nilikuwa vizuri. Mama aliwahi kusimama hapa siku moja akawahubiri kwamba pochi yake ungeweza kubahatika ukaiokota, ungesema Mungu amekushukia. Huyo ni mimi aliyehubiri maisha yangu kabisa. Nilikuwa na kwanza, hata nikitaka kununua pochi naangalia hii pochi naweza kuingiza milioni ngapi. Yaani napigia mahesabu ya milioni ngapi naweza ikabeba hii pochi. Sinunui tu pochi eti sijui iende ikawe tu ni ya show off, hapana. Ilikuwa inapiga na mahesabu inaweza kubeba uzito wa milioni ngapi. Kutoka kule ikafika mahali shilingi 100 kwangu ni hatari. Kutoka kutembelea gari ya milioni 40 na mpaka kwa miguu kwenye hili kanisa la Mongolo. Unaweza ukaimagine nilipita kwenye kipindi cha namna gani. Lakini pale tu ambapo nilimkubali Yesu kwamba ameingia kwenye maisha yangu, nikasimama nikaisikiliza sauti yake, mabadiliko yalianza kuonekana. Yesu akaanza kubadilisha maisha yetu.
Amen.
Hata wewe hapo leo najua unaweza ukawa una mambo mengi yamekusonga. Umekuja pengine unaumwa, kipato ni cha shida, na mambo mengi tu ambayo kila mmoja ana kila alilolitizamia. Ndio maana tuko mahali hapa. Makanisa ya kiroho yanakusanya wale ambao najua yanakusanya wale ambao wameamua kweli kwamba sasa haya yameshindikana. Yaani mlishapita kila mahali kama mimi. Sasa mmeamua kwamba Yesu awe wa kwenu na iwe hivyo. Kwa hiyo Yesu akatengeneza maisha yetu, tukaanza tena kutengeneza kipato kupitia kazi ya ajabu kabisa. Ya maana imeshindikana, si Yesu hakuwepo. Yesu yupo, kazi ya ajabu inaleta fedha. Kidogo ikawa ya chakula, tulikuwa tunakuja kwa miguu, mara tukaanza pikipiki. Wakati huo wote tunamsikiliza Yesu.
Tunafanya yale ambayo anatuhitaji tufanye kwa uaminifu. Yaani shusha nyavu, hatukuangalia tumefeli mara ngapi, hatukuangalia tumefanya kazi ya kuchosha kwa muda gani. Shusha nyavu, tukalisikiliza neno lake, kwa sababu neno lake lina nguvu. Hapo ndio nguvu ya imani inaposimama. Umeanguka mara 100, mara 200, umeanguka mara ngapi, haijalishi tatizo lako lina ugumu na ukubwa wa kiasi gani. Shusha nyavu, unatakiwa kuwa na imani na kutii yale Yesu anayokuwa ameyaachilia maagizo yake kwako. Shusha nyavu, tukashusha nyavu na samaki wakaonekana. Hata leo tumeweza kusimama tena, kipato cha kwanza kwa miaka 4, maisha ya dhiki ya tabu. Tumepita kwenye mapito, lakini tumesimama tena kwa sababu tumesikiliza Mungu amesema nini kwenye maisha yetu baada ya kuingia kwenye maisha yetu. Na wewe uliyempokea Yesu, yawezekana umempokea Yesu kweli, lakini bado hujatii ile sauti ya kushusha nyavu. Ndio maana leo hii unakuja kanisani, tatizo lako liko pale pale. Unakuja kanisani unaomba, ugonjwa ni ule ule unakurudia leo, kesho, kesho kutwa. Ni kweli Yesu ameingia maishani mwako, hatukatai, ni kweli kabisa. Lakini je, umekubali kusikia sauti yake ya kushusha nyavu? Yaani pale ulipokuwa unapaona pagumu, Yesu anakuambia rudi kafanye kile kile. Umekubali? Tatizo linakuwa pale pale. Leo naomba nikuambie ya kwamba Yesu anaweza. Ukimfuata kwa kumsikiliza kweli kweli, ukaitii sauti yake, ukaweka imani ndani yake, Yesu atakubadilisha.
Amen. Amen.
Maana yeye akiingia kwenye maisha yetu anafanya mabadiliko.
Amen.
Maisha yetu yanabadilika, tunatoka kule tulikokuwa kwenye hali za kudharauliwa, sasa hivi tunaheshimiwa. Niwaambie wapendwa, mimi nina gari. Acha tu nijisifu na niseme tu ndio. Yupo jirani yangu alikuwaga anisalimie. Siku hizi ananisalimia kwa sababu nina gari. Yote hiyo ni kwa sababu Yesu ameyabadilisha maisha yangu kutoka kwenye hali ya kudharauliwa na hata sasa ikafika mahali ninaheshimiwa, ni kwa jina lake na uwezo wake. Kwa hiyo hata wewe hebu jaribu kusikiliza sauti ya Mungu. Fanya kile ambacho Mungu anakuambia ufanye. Umeambiwa kutoa sadaka kwa uaminifu, fungu la 10, hebu toa kwa uaminifu. Hapo utamuona Yesu akibadilisha maisha yako. Unaambiwa fanya kitu fulani, kama ikiwa ni maagizo ya Mungu, hebu yafanye. Si umeamua kumpokea Yesu?
Amen.
Yesu amekwisha ingia kwenye maisha yako tayari. Jitahidi yale maagizo ama maelekezo anayokupatia uyafanye na umuamini. Kama Petro ambavyo alisikiliza sauti ya Mungu akaitii, akakubali kurudi kule alikokesha bila kupata kitu. Hatimaye Yesu akamuonesha kwamba anaweza. Ulikokosa mimi naweza nikakupa. Ukashangaa kwa ukubwa. Petro alipata samaki kwa wingi, ikafika mahali nyavu zinakatika. Akawaita mpaka wale wenzake chombo kingine. Maana yake ni kwamba utakapobarikiwa kuna watu pia watabarikiwa kwa zile baraka ulizonazo wewe.
Amen.
Mshike Yesu vizuri, yasikilize maagizo yake, itii sauti yake na amri zake na sheria zake. Ubarikiwe wewe na hata wengine wale unaohisi unawapenda sana na hata usiowapenda. Ikiwa Mungu amekuagiza ufanye kwa ajili yao, unatakiwa ufanye. Baraka hazitakuwa za kwako peke yako, na wengine watabarikiwa kupitia hicho ulichobarikiwa nacho. Acha kuwa na wasiwasi. Weka tu imani, Yesu anaweza. Ukishakuwa huna wasiwasi, kila kitu kinawezekana wapendwa. Ni jambo la kusubiri tu kwa wakati, kwa sababu hata sisi wakati tunakuja kwa miguu kutoka hapa mpaka Mongolo, nakumbuka mara ya kwanza nimetembea hivyo na watoto, mnajua nina watoto wadogo mapacha wawili, nililala siku mbili. Yaani nilipofika nililala mpaka nikaamka kama kesho yake jioni. Nimechoka. Ila sikukata tamaa kwa sababu sikuwa naamini kwamba sasa na Mungu anatakiwa anifanyie kwa wakati ninaotaka mimi. Niliamini upo wakati Ambao Mungu kwake ni sahihi, atafanya. Na siku nyingine nikatembea tena, wala sikujali ule uchovu, sikuangalia hata hiyo aibu kwamba unakatiza mtaani na jua kali na watoto mmetoka kanisani. Wengi huwa wanaona ukifilisika ukaokoka umechanganyikiwa. Sikuyatizama hayo, nilimtizama Yesu aliyeingia maishani mwangu, nikiamini anaweza kuyafanya maisha yangu yakabadilika, na ni kweli ndivyo alivyofanya. Naomba msomaji uliyenisomea nisomee hiyo Luka 5 mstari wa 8 huo tuliishia mpaka 11.
Mstari wa 8. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mstari wa 9. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Mstari wa 11. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumeona ni jinsi gani ambavyo ukimfuata Yesu, Yesu akiingia maishani mwako anayabadilisha na kuyatengeneza maisha yako. Ikiwa ulikuwa ni mgonjwa, umemwamini Yesu, umetii sauti yake, umeweka imani ndani yake, ukapona, ukapokea uponyaji sasa. Maana tayari neno la Bwana linaniambia Petro hapo ameshapata samaki, ameshaziona zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameziandaa kwa ajili yake. Amepata samaki vizuri, mahali alipokosa amepata. Sasa tayari nini kinafuata? Neno linasema ya kwamba Petro alijiona ni mwenye dhambi. Baada ya baraka zako, umepona, umepata kazi, umepata mume, sijui mchumba, kile ulichokikosa umekipata sasa kutoka kwa Mungu. Kama Petro ambavyo tayari alikuwa amepata samaki. Una wajibu gani wa kufanya? Kwa sababu ingekuwa ni baada ya zile baraka halafu hamna kitu chochote kinachofuata, Bwana Yesu asingempa jukumu Petro la aina yoyote, si nimeshakubariki basi kwa heri. Lakini leo hii kuna watu tukishakuwa tumetoka kule ambapo palikuwa panatusumbua sana, umekuja madhabahuni mwa Bwana, umepata kile ulichokitafuta, umekipata, ndio baba huwa anasema kanisa kwa heri, tutaonana nikiugua tena. Kwa nini Mungu hakumuacha tu Petro, yani kwamba sasa nimeshakupatia samaki imeishia hapo? Kwa nini? Maana yake ni kwamba pamoja na yote utakapokuwa umekipata, kuna jukumu unatakiwa ulifanye, mwana wa Mungu. Unatakiwa umtumikie Mungu. Yaani usiangalie tu nilikuja hapa nina shida, nimeugua, nimeombewa, nimepona, kanisa kwa heri. Hapana. Lipo jukumu na ndiyo kusudi la Mungu kuja katika maisha yako. Haukuja katika hii nyumba kwa bahati mbaya. Haukuja hapa, hayo magonjwa yalikuwa ni sababu tu ili Mungu atukuzwe. Umasikini ulionipiga mimi na mume wangu ilikuwa ni sababu tu, wala ilikuwa sio umasikini. Ilikuwa ni Mungu atukuzwe katika ule umasikini. Na ndivyo ilivyo hata leo. Namtukuza Mungu kwa zile shida alizonipitisha zote. Leo nimesimama, utukufu ni kwake. Kwa hiyo hata wewe chochote, changamoto ya aina yoyote ile uliokuwa unaitazamia, ikiwa bado haijatoka, amini Mungu anaweza. Yesu anaweza, itaondoka. Na itakapokuwa imeondoka, lipo jukumu unatakiwa ulifanye ambalo ni kumtumikia Mungu. Kama jinsi Petro alivyoambiwa Na Yesu ya kwamba tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Baada ya kuwa amezitubu dhambi zake, aliacha vyombo vyake akamfuata Yesu. Changamoto zetu zinapokuwa zimeondoka, na sisi tusiondoke tukamwacha huyo ambaye aliziondoa changamoto. Tusimame tumtumikie Yesu. Tusimame tufanye yale mapenzi yake ili zile baraka ziendelee kudumu, ili ule uzima uliokuwa unautizamia ukakufanya ukaingia katika hili kanisa uweze kuendelea kwenye mwili wako. Ndio. Nashukuru sana. Kama jinsi ambavyo neno la Mungu linaeleza, neno la Mungu ni kweli na haki. Nimesoma kwenye hicho kitabu, ni kama kimeelezea maisha yangu, ndio maana mifano mingi sana nimeitoa katika maisha yangu mwenyewe. Naomba nikutie moyo jioni ya leo, iwapo kuna changamoto ya aina yoyote, Yesu anakusubiri tu wewe aingie maishani mwako na kuyabadilisha. Na anapoyabadilisha usisahau kumtumikia ili kuzitunza zile baraka ambazo ameziachilia kwako. Ikiwa una huduma yoyote ndani yako, usiache kuifanya, kwa sababu Mungu wakati anakutendea chochote alichokutendea, hata kukuingiza tu kwenye hii nyumba yake, ni neema jamani, ni neema ya kipekee sana. Lipo kusudi kwa nini umefika hapa. Ugonjwa, umasikini, dhiki, tabu, hizo ni sababu tu, lakini lipo kusudi ambalo Mungu anataka wewe ufanye. Kwa hiyo tutumike vema, wapenzi wangu, tutumike vema wapendwa katika jina la Bwana, tutumike vema. Kila mmoja asimame kwa zamu yake. Zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu tutumike kwa ajili yake, kwa sababu ameachilia vyote ni kwa makusudi ya kwamba sisi tumtumikie. Tuwe waaminifu mbele zake. Ukiwa mwaminifu unaweza kuzitunza baraka ulizopewa. Ukianza kuingiza mambo mengine mengine hapo katikati, itakuwa ni ngumu. Neno la Mungu lina nguvu sana. Lina nguvu tena lina nguvu. Naomba nikupe story kidogo tu, usikae ukasikiliza serious sana. Wakati ninamuomba Mungu gari, nilikuwa bado sina mia. Yaani fedha iliyokuwa inaingia kwangu ilikuwa ni fedha tu ya chakula. Nimerudi, mama pipi nanunua maziwa tunakunywa sasa wakati huo, lakini sio fedha ya kusema nitanunua hata kiti, ilikuwa bado. Hebu angalia imani yenye nguvu kwa namna gani. Unaomba kitu ambacho unajua kabisa hata haustahili. Yaani sijafika hata level. Yaani kama ningemtizama Mungu kwa akili zangu hizi za kibinadamu, ningeanza kumuomba kiti kwanza kwa kukitizama kile kipato. Lakini kwa sababu niliamini Yesu anaweza zaidi ya vile ninavyofikiri mimi, nikaomba kitu kikubwa sana. Wapendwa, ilikuwa ni Jumanne usiku, niliamka saa 8 nafikiri na nusu, saa 9, nikaomba mpaka mida ya saa 10. Nikamuomba Mungu na kuomba unipe gari, hata sikuchengesha. Namuomba nikiwa najua yeye anaweza. Na wakati huo Baba ameshanitia kichwa hicho kwamba Yesu anaweza, na mimi nimeondoka nacho hicho kichwa. Sasa nasema Yesu, si unaweza, na ninaamini unaweza, una nguvu ya kufanya, unaweza kubadilisha maisha yangu, kwa sababu tayari umeingia kwenye maisha yangu, unaweza kunifanya nikawa mwingine. Wakati huo sasa, yani moyoni amejaa Yesu tu, sitaki kusikia kingine. Nikaomba kitu kikubwa nikiwa sina pesa. Jumanne usiku. Ilipita siku moja tu ya Jumatano. Yaani Jumatano, Alhamis, Mungu alinionyesha anaweza zaidi ya uelewa wa akili zangu. Nikapokea baraka kubwa kabisa ambayo huko nyuma nilifanya kazi ya kuchosha wakati yeye hajaingia maishani mwangu. Leo hii ningefanya kazi Ya muda gani mpaka nikapata hilo gari lililosimama hapo nje. Lakini kwa sababu aliingia maishani mwangu, akafanya kunishangaza kama alivyomshangaza Petro. Umekesha unatafuta kitu ambacho hukukipata, alipoingia maishani mwako kikapatikana. Nilipata gari wapendwa, ndani ya siku moja tu ya pili, baada ya maombi saa 9 usiku, saa 8, saa 9 hiyo mpaka saa 10 nikasema amen. Ikapita Jumatano, Alhamisi Mungu akanishangaza. Mida kama hii ya ibada wapendwa, nina gari mwenzenu nilikuwa siku mbili ndani. Angalia hapo ni jinsi gani Mungu anaikuza imani yangu mbele zake. Nazidi kumwamini. Lakini kule kumwamini kumenitengeneza ya kwamba sio yeye tu anifurahishe, nafanya nini kwa ajili yake? Nafanya nini kwa ajili ya huyu Mungu? Ndipo Petro alipoanguka, Baba, mimi ni mwenye dhambi. Na Yesu akamsamehe. Kuanzia sasa utakuwa 1 2 3. Umebarikiwa ukapewa na jukumu. Ndio mimi. Siku mbili tu Mungu akafanya ajabu kabisa. Yaani hata niliyemwendea namueleza hicho kitu, nilianza kupata wasiwasi, hivi huyu amenielewa kweli au? Maana baada ya neno moja tu nililomwambia alianza kuhangaika kama sijui, hata yeye mwenyewe nadhani baadaye atakuwa aliwaza hivi huyu alikuja amefanya nini? Nilienda nimebeba jina la Bwana. Nilienda nimebeba jina la Bwana tu, na Mungu akafanya, kwa sababu niliamini. Hiyo ni nguvu ya imani ambavyo Yesu anaweza kufanya mabadiliko iwapo wewe ukimwamini ukasikia sauti yake. Anaweza kufanya chochote chochote, wapendwa. Alianza kuhangaika yule mtu, alihangaika sana. Hapo hapo baada ya kuwa nimemaliza kumwambia, kaanza kupiga simu. Fulani, una gari hapo? Nataka kununua gari. Sasa nikajiuliza anataka kunikopea? Maana hata mimi mwenyewe, yani unajua kuna wakati unamuomba Mungu, sawa unaamini, ila unaanza kuwaza inaweza isiwe mapema sana. Kwa hiyo unahisi nitarudi labda niombe tena na ya pili na ya tatu, lakini kuna wakati Mungu anajibu kwa wakati wake anaopenda mwenyewe. Anaweza akawahi, ataweza yani sio kuchelewa, akafanya kwa wakati wake. Ila kwangu aliwahi wapendwa. Aliwahi sana. Nafikiri yote hiyo ilikuwa ni kutaka kuzidi kunitengeneza ni muamini zaidi ya kwamba yeye anaweza na amefanya. Wapendwa, ilipigwa simu kila mahali. Una gari? Nataka kununua gari. Una gari fulani? Hebu hiyo gari yako naiomba nikupe milioni kadhaa. Sasa na waliokuwa wanapigiwa simu nao, kwa sababu Mungu hakuwa amenikusudia nipate ya kwao yale, alikuwa amenikusudia nipate hilo hilo lililopo hapo nje leo. Hawakuwa tayari kuliuza, wengine wakawa visababu, mara mwingine gari iko sijui Dar es Salaam, mwingine gari sijui iko wapi, sababu zikawa ni nyingi. Ila kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu imesimama pale, mwenyewe niliyemueleza hakutaka lilale. Alichoamua akaniambia, hebu ngoja kwanza tufanye 1 2 3. Baada ya hapo wapendwa, ilipita kama masaa mawili mbele nafikiri, nikapewa funguo, gari hii hapa. Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Nilipofika mara ya kwanza hapa, baba alinipokea na hiyo kauli, Yesu anaweza. Na ndio sababu hata leo nimesimama nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu anaweza. Hayo matatizo yako unayoyatizama kwa ukubwa unaona kama ni makubwa sana, hebu mpe tu Yesu nafasi. Usikilize tu ile sauti yake, anaweza. Ikiwa una watoto hawasikilizi mpaka imeshafika mahali sasa unaona hawa watoto niwapeleke wapi? Yesu anaweza. Anaweza kuwabadilisha. Mbona wewe umebadilika? Sio kwa nguvu yako, neema ya Mungu ilikushukia ukabadilika. Wapendwa, Yesu anaweza. Tusiweke michanganyo, tusiingie kwenye mambo ambayo hayafai tukiamini kwamba hili ni kubwa sana ili Yesu. Usimwekee Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka kwenye chochote. Yeye ana